Naam, shukran sana Boniface Baraza kwa taarifa hiyo. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba wadau wa kutunza mazingira wamekamilisha warsha ya siku mbili katika kaunti ya Kajiado kujadili namna ya kuweka mikakati zaidi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, haswa kwa kutumia taarifa za utabiri wa hali ya hewa ya hadi mwezi Disemba mwaka huu. Kongamano hilo ambalo linaongozwa na shirika la Amref Kenya likishirikishwa na idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini na serikali ya kaunti ya Kajiado linalenga kuhamasisha wafugaji na wakulima kujipanga kulingana na misimu ya mvua, baridi au jua. Robert Masai na mengi zaidi.
Kwenye kongamano hilo, idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema msimu wa baridi na anga kavu itaendelea kushuhudiwa nchini kabla ya kupisha mvua kuanzia mwezi Oktoba mwaka huu.
As we go into August, the second week, we will expect to at least the temperatures to have really improved in the central areas and including even our capital city, Nairobi. We expect the temperatures to improve quite well. And then we expect now the rains to come in towards from the beginning of October to mid of October, depending on the area one will be.
Wadau hao waliokongamana mjini Rongai wanapania kutumia jukwaa hilo kujadili namna wafugaji na wakulima watajiandaa kwa msimu ujao wa mvua.
We will continue holding forums to advise our farmers, our livestock keepers, and the general public, the general Kajiado public at large, on the importance of sticking to what the experts will be able to advise us from time to time.
Such gathering and such information sharing is important for the farmers to be prepared, to be able to mitigate the shocks that may come after or before the rains.
Wafugaji waliohudhuria wanasema ubashiri wa awali uliojumuisha utaalamu wa kitamaduni na ule wa kisayansi ulitimia, na kwa kutumia taarifa hizo walipata mavuno tele.
Zile ng'ombe zilibaki wakati wa kiangazi, saa hii zimenona, zimezaa na zinatufurahisha sana. Kwa hali ya shamba, kwa sababu bado tunalima, tulivuna chakula. Kwa hii mvua ambayo ilinyesha juzi, hii ya mwezi wa 3, wa 4 mpaka wa 5, tumevuna chakula.
So after this, I expect Kajiado services in the meteorological services are going to improve because quite a lot has been given as feedback and it's very relevant to improve what has been happening. So if other counties across the country can emulate that, then I think we will be doing the right thing, that is by giving a proper service to wananchi.
Mbali na kulenga ukulima na ufugaji, mpango huo unaoendeshwa kwa hisani ya wakfu wa Mastercard na Africa CDC pia inajumuisha mpango wa afya pamoja almaarufu One Health.
Climate information is very important in dealing with public health events, in the fact that when we have climate information, we can be able to predict outbreaks. We can be able also to be prepared for eventualities that are climate related.
When you're looking at our interaction with wildlife, with animals, and with the environment, there is always that ecosystem that creates a situation whereby there will be spread of diseases within that spectrum. So at Amref, we realized that One Health is a very good approach that we can use to ensure that we address the issues of health holistically.
Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Naam, mtazamaji, kwa hivi sasa